Mke wako biturathi, kwa kurithi. Wayaktuluka, atakutoa nusurani wewe, alwasiyu, ule uliomuhusia, fala wafaun, hatotekeleza lile uliomwambia, wala islahu, wala hakuna kutengea amri, jambo dhimbithathi, ambalo kwamba limepambanukana. Walaqad uqirta, wallahi hakika umebebeshwa wizran, madhambi murjahanna, yametiliwa nguvu, yasuddu alaika, kuziba kwako wewe, subula limbiathi, njia ya kupelekea katika njia ya sawa. Famalaka, basi huna wewe ghaira taqwa Allah, isipokuwa kumcha Mwenyezi Mungu, hirzun, ngome, wala wazar, wala huna msaada, wamalaka, na huna wewe min ghiyathi, kutokana na mwenye kukunusuru. Katika Tabaraka iliyotungwa na Sheikh Muhammad Abdul Aziz Al-Warraq asema, liman, kwa nani, ya ayuhal maghruru, ewe uliodanganywa, tahwi wa kusanya, min almali muwaffari, mali yaliokuwa mengi, yaliyofanya mengi, wal athathi, na zombo. Yani wewe ukajaza nyumba yako, ukatia kila kitu, mafanisha, ma TV, kila kitu, vitanda, makochi, magodoro, mazulia, majlis, yote hayo kusanyana. Si kwamba wewe utakwenda utavaa sanda tu peke yake, kitu kita wewe utavaa sanda na pamba, basi sanda na pamba ndio utavaa, lakini ikiwa ni pesa zako huendi nazo, ikiwa majumba yako huendi nayo, ikiwa nzombo zako huendi, hata mtu pia utukuliwi kama mtu akusaidia. Yani utakwenda wewe na nguo nyeupe tu, na ili sanda ndio ajabu. Tajiri huvalishwa sanda, maskini huvalishwa sanda, alosoma huvalishwa sanda, asosoma huvalishwa sanda, mwanachuoni huvalishwa sanda, asokuwa mwanachuoni huvalishwa sanda, mwanamke huvalishwa sanda, mwanamume sanda. Kwa mwanamke ataengezewa mitandio, ataengezewa kama ni kitami, lakini watu watakwenda na nguo nyeupe na pamba. Satamdhi, utakwisha kwenda ghaira mahmudi, usioshukuriwa. Yani kuna jambo ulifanya ambao utashukuriwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna wema uliofanya, hata wale walioachia mali yako watakushukuru. Faridan, tena utakwenda peke yako, huendi na mali, huendi na zombo. Wayakhlu, na atatafaraki baalu irsika, yani ule mume wa mke wako, biturathi, kwa kurithi. Wewe ukiwa umeacha mali, umeacha nyumba, umeacha pesa, umeacha magari, watu watasema ngoja tumuoe mke wa fulani ili tupate utajiri. Hata kuna mtu mmoja, kuna mtu alikuwa mume kabisa, mimi nataka nioe ili nipate ile nyumba. Hasa mtu akiona kwa mwanamume ni tajiri, amekufa, amemwacha mke, atafanya bidii amuoe ili yale mali apate kuyachezea, apate kuyachukua. Wayaktuluka alwasiyu, hata ukihusia ukiandika ati nipigeni msikitini, hii ni wakfu, atakutoa nusurani, fala wafao, watekelezi, watabadilisha, watabadilika. Wala islahu amri, wala halitengei jambo dhimbithathi ambao kwamba limepambanukana. Yani usiseme lakini nimehusia nyumba yangu ipeleke msikitini, kitu gani ifanye wakfu. Wale uliohusia wataharibu, kama ni watoto wako wataangalia maslaha yao. Walaqad uqirta, wallahi hakika umebebeshwa wizran murjahanna, madhambi ambayo yametiliwa nguvu kabisa, yani arifu litlaq, yani madhambi ambayo ya kungojea, kuna hisabu ambayo kama kila kitabu hakiachi madogo wala makubwa. Yasuddu alaika subula limbiathi, huziwia kwako wewe njia ya kukupelekea katika njia ya usalama. Yani kuwa na mali usifanyie mambo ya kheri, basi ujue ya kuziwia njia ya kupata usalama. Ndio Sayyidina Ali aliulizwa tusifie dunia, akasema nifupishe ama nirefushe? Jamaa akamwambia fupisha. Akasema halal wa hisabu wa haramu wa iqab, yani halali yake ni hisabu, yani mali ya halali itahesabiwa na haramu ndio madhambi zaidi, sababu kila mwenye mali ajue kuna masuala mawili ataulizwa, fima anfaqahu min aina iktasaba fima anfaqahu, umeatuma kwa nini na umetoa katika nini. Fama laka, basi hakuna kwa wewe ghaira taqwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu hizo ndio ngome. Yani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio.
Kuokoa na madhambi, wala wazar, wala kuna mategemeo, wa malaka, na huna wewe min ghiyathi, mwenye kukusaidia. Hizi ndio baadhi ya viati ambazo tumezitafsiri katika siku yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una sana.